Tony Steven Brighton ni kocha wa Red Leaf FC.
Poleni kwa kupoteza mchezo wa leo.
Asante.
Mmetangulia kwa goli 1-0, lakini wapinzani wenu wametoka nyuma wakawafunga magoli mawili mkapoteza mchezo wa leo. Nini ambacho kilisababisha timu yako kuruhusu magoli mawili?
That is football. Ukifanya makosa mpinzani anakuadhibu. Tumefanya makosa ametuadhibu.
Makosa unadhani yalikuwa kwenye eneo gani hasa kiwanjani? Eneo la ushambuliaji peke yake au pamoja na eneo la ulinzi?
Hapana, baada ya kupata injury mbili wachezaji wangu kama walipotea, tukafanya sub, tumekosea, sio mbaya, tumepoteza.
Mabadiliko ya wachezaji walioingia kiwanjani pengine ndio sababu ya timu yako kushindwa kupata matokeo.
Hapana, yani ni issue ya injury tulizozipata tu zile mbili zilizotugharimu kufanya sub. Kwa sababu tusingepata injury tusingefanya mabadiliko na naamini tungeshinda, ila ni mpira.
Okay. Sawa, tuzungumze kuhusiana na namna ambavyo umeona wapinzani wako kwenye mchezo wa leo.
Pentagon ni timu kubwa, lakini sisi tulijipanga kuikabili hivyo hivyo na ukubwa wao, na ndio maana umeona tumeucheza mpira, lakini matokeo hayajawa upande wetu.
Umeinama muda mrefu pale sana na pengine ile inaashiria namna ambavyo timu yenu imepokea matokeo ya mchezo wa leo.
Haikuwa lengo letu. Yaani tunaondoka, lakini haikuwa lengo letu.
Poleni sana.
Asante.
Naitwa Bernard Christopher Kashilika, ni kocha wa Pentagon FC.
Hongereni kwa ushindi wa mchezo wa leo.
Asante, asante.
Umeridhika na kile ambacho wachezaji wako wameonyesha licha ya ushindi?
Of course nimeridhika kwa tafsiri ya kwamba tumepata matokeo chanya, lakini vipo vitu ambavyo vinanionyesha bado tuna safari ngumu.
Kwa level ya mashindano, bahati nzuri umekuwa mtazamaji mzuri wa viwango vya timu tofauti tofauti. Unaiona timu yako ikiendana na vile viwango vya timu ambazo zimefuzu katika hatua inayofuata?
Nikiri wazi bado, na ndio maana nimesema nashukuru kwanza kwa matokeo chanya ambayo tumepata, lakini kuna kazi ya kwenda kufanya kwenye viwanja vya mazoezi kwa sababu ilihitaji nguvu ya ziada zaidi kwenye kuyapata matokeo ambayo tumekwenda kuyapata sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri kuna kazi ya ziada tunatakiwa kwenda kuifanya kwenye viwanja vya mazoezi.
Nini kimewarudisha mchezoni mara baada ya kutangulia goli moja, baada ya timu yako kupata magoli mawili? Nini kiliwarudisha mchezoni hasa?
Nadhani mimi pamoja na benchi langu la ufundi hatukupanic baada ya kuona wachezaji wetu ndani wamepanic. Tukapeana kwanza sisi nguvu ili tuweze ile nguvu kuiambukiza kwa wachezaji, lakini pia kushauriana sub sahihi kwa ajili ya kwenda kuregain ile energy ambayo imepotea kwenye mchezo. Kwa hiyo nafikiri aina ya substitution tulizofanya, lakini ni shukuru mchango wa benchi langu la ufundi kwa kutengeneza hiyo calmness kwenye bench, imetusaidia tumeweza ku study game kwenye technical awareness tuligundua wenzetu wanapiga mipira mirefu, wanakimbia nyuma ya ukuta wetu. Kwa hiyo tulichofanya sio kuzuia ile mipira, sio kwenda kukabana na ile mipira mirefu, kuzuia ule mwanya au sosi ile ya mipira kupigwa. Tukaingiza mtu katikati ambaye alikatika akaenda kusaidia kumzuia kiungo alikuwa anapiga mipira mirefu, somehow ikapunguza sisi kuwa na pressure. Kwa hiyo tulivyopunguzika, ile pressure ilivyopunguzika kwetu, tukaweza sasa kuwa tunacheza kwao kama tulivyocheza kipindi cha kwanza na tukarudi kwenye ile tempo tuliokuwa nao na kuweza kuwashambulia.
Kila la heri mwalimu.
Asante, nashukuru.